Kuandaa maadhimisho haya ya mtoto wa Afrika, uniruhusu niwashukuru sana kwa kuona kwamba kijiji cha Makundusi kinafaa na wakaturuhusu tukaandaa maadhimisho haya. Sisi kwetu ni faraja na sisi kwetu tunaona wanatuheshimu na wanatuthamini sana. Na niseme tu kwamba hata kipindi kingine na miaka inayokuja muendelee kututhamini hivyo hivyo, sisi tuko tayari kupokea. Kama vipi basi wapigieni makofi na vigelegele. Mheshimiwa mgeni rasmi, kijiji cha Makundusi ni salama. Kwa upande wa ulinzi na usalama tuko vizuri, na ndio maana unaona sherehe mpaka sasa hivi hakuna ambacho kimeharibika. Lakini mwanzoni kabisa kipindi watoto wale wa kwanza wanaimba, walisema kwamba taasisi mbalimbali, mashirika pamoja wazazi na walimu wanapaswa kuwalinda watoto. Kwa hiyo na mimi ni wito wangu kwa kutumia kikao hiki, kwa kutumia tafrija hii, kuwaomba wote tukaone swala la kumlinda mtoto na kumhifadhi ni jambo la msingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama serikali ya kijiji cha Makundusi tunaendelea kuweka juhudi nyingi na kubwa kuhakikisha kwamba tunamsaidia mtoto wa Afrika. Ni katika kipindi tulichoingia madarakani, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2020, watoto 32 tuliwashonea uniform na madaftari waliokuja hapa kwa kidato cha kwanza. Ni mchango mkubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kulia kwako pale kuna bweni ambalo linabeba watoto wasiopungua 120. Limejengwa na serikali ya kijiji hii kwa tafasiri hiyo hiyo ya kumwinua mtoto wa Afrika, hasa mtoto wa kike. Na bweni hilo limetuletea chachu na kupelekea hata ushindi mkubwa sana kwenye sekondari hii. Tunatambua Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba mtoto ili aitwe mtoto ni mara baada tu kuwa tu ameshazaliwa. Tulikuwa na changamoto kubwa na wataalamu wa afya watatusaidia juu ya hili. Kutoka kitongoji cha Omahe kwa maana ya Nyarugusu, watoto walikuwa watoto wachanga wanakufa sana. Nikushukuru wewe na nimshukuru ofisi ya mkurugenzi ambao tayari wameshatutumia mganga kwa ajili ya kufungua zahanati ile. Lengo ni kuhakikisha kwamba mtoto anapozaliwa anapata mahitaji na mwisho wa siku kumkomboa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mambo mengine tumeendelea kusomesha pia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na hatarishi, hasa kidato cha 5 na cha 6 na vyuo vya kati. Lakini kipekee pia nitumie fursa hii kuwapongeza sana na kuwashukuru watu wa Gurumeti ambao pia wametusaidia katika kusomesha vijana, na mwaka huu wamechukua kijana mmoja aliyekuwa anatoka sekondari ya Makundusi hapa, anaitwa David Mango, alipata division 1 ya 9. Lakini pia niwashukuru watu wa Pasiansi ambao pia wametusaidia na wametupa fursa ya kupeleka watoto wawili kila mwaka, kwa maana ya kwamba wapate ujuzi ule, ni baada ya kuwa tumetafuta mahusiano na wakakubali. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi hawa kama walivyotambulishwa wanatoka sehemu mbalimbali, lakini sehemu kubwa ni kijiji cha Makundusi. Wanayo hamu ya kukusikiliza wewe na watu wengine. Niwaondoe tu hofu kwamba kijiji cha Makundusi sio tu usalama kwenye mambo mengine, lakini hata matumbo yetu leo tutashiba. Hapo vipi? Wanafunzi, pigeni makofi na vigelegele.